Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa almawjudati min dhulmati aladam binuri alijad wa ja'alaha dalilan ala wahdaniyatihi lidhawil basair ila yaumil ma'ad. Wa shara'a shar'an ikhtarahu li nafsihi wa arsala bihi sayyidal ibad fa'awdaha lana mahajjatahu wa qala hadhihi sabilur rashad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu kasahu min hilali nubuwati ma zadahu mahabatan wa bahja. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alladhina fadawhu bikulli nafsin wa mahja wattabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaquna. Qala Allahul karim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu, nawahusieni nyinyi pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha, kushikamana na kumtii Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, hakikatan na bila shaka sote twajua tuko ndani ya moja ya miezi mitukufu, tuko ndani ya moja ya miezi mitukufu, na hili na ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab, kama alivyosema mukaddimatul khutba kwamba kuna tukio kubwa la Mtume sallallahu alaihi wasallam kupelekwa anga za juu kabisa na kwenda kufaradhishiwa hii swala ambayo tunayo. Lakini tukiliweka pembeni tukio hili, tukiingia ndani ya miezi yenyewe mitukufu, tunatakiwa tufanye nini kama sisi waumini? Ndugu yangu Muislamu, tumechagua maudhui inayosema wasairul qurbi ila Allahi wa naili mahabbatihi, njia za kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kupata mapenzi yake au kupata radhi zake. Sababu huu ni katika miezi mitukufu, na Mwenyezi Mungu kutangaza miezi mitukufu ni kwamba kuna vitu anatoa ziada. Katika miezi mitukufu Mwenyezi Mungu anatoa ziada. Kwa hivyo anatutangazia tujitahidi ili tutumie nafasi hii isitupite miezi hivi hivi, miezi hii hivi hivi. Ndio maana nikasema tumechagua maudhuu ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kupata radhi zake na mapenzi yake. Sababu mtu anapokutangazia kitu, ina maana kuna kitu anataka kukupa, ameridhika na wewe. Na utaona Mwenyezi Mungu anapotangaza hii, maana ni kama ofa. Mwenyezi Mungu anapotangaza ina maana tuikimbilie. Utaona kwamba ofa hii au tangazo hili halina vigezo, halina jinsi, haina aina fulani, haina fani fulani. Tofauti na matangazo ya kidunia, linaweza likatoka kuambiwa ni watu wa kada fulani, watu wa kada fulani, na tena yanatoka nafasi chache, watakaji ni wengi. Lakini ofa hii ya Mwenyezi Mungu haina kigezo wala haina kada fulani. Kigezo chako wewe ni kuwa Muislamu na kuwa na afya, utekeleze ibada zake, basi umepata ofa hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila kitu kina kinyume. Ikiwa Mwenyezi Mungu ametutangazia kwamba kuna faida ndani ya mwezi huu tutakazokuwa tunazipata, basi na kuna hasara tukitumia vibaya ofa hii. Sababu kila kitu kina kinyume. Ukiwa kuna thawabu nyingi, basi ujue na kuna madhambi makubwa. Ukifanya mema mwezi huu unapata thawabu nyingi tofauti na miezi mingine, na vile vile ukifanya madhambi unapata dhambi kubwa vile vile. Tusiangalie tu kwenye kujumlisha, lazima tuangalie na kutoa. Kwa hivyo kwa ofa hii, ndugu Ndugu zangu, tumechagua hadithi mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallama ambazo nazo kuna moja ukifanya katika mazingira fulani na hali fulani unapata malipo makubwa, na kuna moja ukifanya matendo fulani katika hali fulani na mazingira fulani unapata dhambi kubwa. Ikiwa utapata katika mazingira fulani utapata thawabu nyingi, utakuja kuziunganisha na thawabu za mwezi huu ambao Mwenyezi Mungu anatoa nyingi, anatoa za ziadati. Kwa hivyo hizo thawabu utakazozipata kwa kufanya hilo ukaunganisha na za mwezi huu, basi ina maana utakuwa umekusanya kitu kikubwa. Na ncha ya pili, upande wa pili, kuna mazingira fulani ukifanya makosa unapata madhambi makubwa, na kama tulivyosema kila kitu kina kinyume, na mwezi huu ukifanya kosa vile vile madhambi yake yanakuwa makubwa. Kwa hivyo huko katikati utaangalia wewe mwenyewe, ndugu yangu muumini, ndugu yangu Muislamu. Na katika kufanya toa, kanuni inatuambia, tumesema tufanye toa ndani ya mwezi huu, lakini kanuni ya kifiki inatuambia tarkul maasi mukaddamu ala dukhuli faraidhi taati, kwa maana ya kwamba kuacha madhambi ndio kunakotangulizwa zaidi kuliko kufanya toa. Kwa hivyo tumechagua hadithi za Mtume hizi zinazokataza madhambi, alafu na ukifanya madhambi ubaya wake unakuwa kiasi gani, na ukiacha yale madhambi malipo yake yanakuwa kiasi gani. Sikiliza kwa makini ndugu yangu muumini, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazotupeleka katika sehemu hizo mbili. Hadithi ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mtume anasema sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, mpaka mwisho wa hadithi, kwamba watu saba siku hiyo ya kiyama watapata kimvuli cha Mwenyezi Mungu, siku ambayo hakuna kimvuli chochote isipokuwa kimvuli cha Mwenyezi Mungu. Kuna watu saba, hatutawataja wote, tutawataja wawili tu, watapata kimvuli cha Mwenyezi Mungu siku hiyo ambayo hakuna kimvuli isipokuwa kimvuli cha Mwenyezi Mungu. Lakini hadithi ya pili ambayo baada ya kwanza tutakuja kuisoma ni hii, Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathatun la yukallimu Allahu yawma alqiyama, kuna watu watatu Mwenyezi Mungu hatawaangalia kwa huruma siku ya Kiyama. Kwa hivyo tuone hadithi ya kwanza ambayo malipo yake yatakuwa makubwa, na ukiunganisha na mwezi huu, kwa sababu ni mwezi Mwenyezi Mungu anatoa kikubwa ili tupate zaidi. Na hadithi ya pili inakataza, ukiunganisha na kwamba mwezi huu ukifanya makosa utapata dhambi kubwa, ili tuepuke. Kwa hivyo hadithi ya kwanza ya watu saba watapata kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambayo hakuna kivuli. Kwanza ni shabun nashaa min ibadatillah, ni kijana ambaye amekulia katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini ametajwa kijana? Kwa sababu huyu ana sababu na ana hamasa yote ya kumfanya afanye nini? Makosa. Ana nguvu, ana vishawishi, ana kila sababu ya kumfanya aingie katika makosa. Damu yake inachemka. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kijana huyu akakulia katika nini? Katika ibada. Ina maana hapa ameepuka nini? Mtu anayekulia katika ibada, ina maana ameepuka nini? Hafanyi madhambi, isipokuwa labda yale madogo madogo ya kibinadamu ambayo hayaepukiki, lakini lazima atakuwa makini na madhambi mengine. Kwa hivyo wa kwanza ni huyo kijana. Huyu malipo yake ni makubwa zaidi, kwa sababu sababu za kumfanya ingie katika makosa ziko wazi wazi na ziko nje nje, lakini Mwenyezi Mungu anasema sababu zikiwa kubwa za kukuingiza katika makosa na ziko nje nje, ukaweza kujizuia, basi adhuma ajiruhu, malipo yako yanakuwa makubwa. Lakini wa pili katika hao watu saba, Mtume anatuambia ni rajulun da'atuhu mra'atun, ni mwanamume ameitwa na mwanamke dhatu mansib, mwanamke huyo ana hadhi, ana heshima, ana cheo, wa jamali. Si hivyo tu, mwanamke huyu ni mzuri. Akamwita ili nini? Ili afanye naye machafu. Kaitwa mtu huyu, mwanamke ana vigezo vyote, Kwanza ana mali, kisha ana heshima, kisha ana cheo na kisha mzuri. Kwa hivyo sababu za kuepuka hapa ni ndogo sana. Sababu kubwa zaidi kufanya nini? Kutumbukia katika hili jambo. Sasa mtu huyu akamwambia mwanamke huyu kwamba mimi inni akhafu Allah, mimi sifanyi au sikubaliani na matakwa yako kwa ajili ya muogopa nani? Mwenyezi Mungu. Sio kwa ajili labda sikupendi au sikutaki. Sitaki hili jambo kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Huyu atakuwa katika wale watu ambao ni wale watu saba ambao watafunikwa na kimvuli cha Mwenyezi Mungu siku ambayo hakuna kimvuli isipokuwa kimvuli cha Mwenyezi Mungu. Sasa unganisha na mwezi huu, likakutokea jambo kama hili ukaliepuka, au linalofanana na hili ukaliepuka, na mambo yanayotolewa ndani ya mwezi huu, utakuwa umekusanya kiasi gani? Kwa hivyo ndio maana tukasema maudhui yetu ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ili tupate rehema na radhi zake. Lakini ncha ya pili ya hadithi ambayo ina matatizo ambayo tunaepushwa huko ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo hii sasa sababu za kukupelekea kufanya makosa ni ndogo na inawezekana hamna au zikawa ndogo. Wewe ukafanya makosa katika sababu hizi, basi huyu adhuma wazruhu, madhambi yake yanakuwa tena, haikutajwa dhambi, imetajwa wazru, imetajwa wizru. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatubainishia na kutuambia kwamba thalathatu, watu watatu, la yukallimuhumullahu yawma alqiyama, Mwenyezi Mungu hatawasemesha au kuangalia kwa jicho la rehema watu hao watatu. Kina nani hao? Ndugu yangu Muislamu, kaa makini usikilize. Mtu wa kwanza ni shaykhun zani. Ni shaykhun zani, ni mtu mzima ambaye ni mzinifu. Mtu mzima ambaye ni mzinifu akawa anazini mtu. Shekhe wetu hapa marehemu rahimahullah alikuwa akianza kuelezea habari za mtu mzima, maanake anaelezea anasema, yani mtu mzima hana hata haya, anatoa koti lake, anatoa sijui suruali yake, anatoa nini. Yani shehe alikuwa akielezaga mpaka anashangaza, anasema ni kitu cha ajabu mtu mzima, maanake kama ya mambo kama kuyafanya kisha yafanya toka mdogo mpaka anakwenda mzee bado anakuwa mzinifu. Sasa huyu sababu za kumfanya afanye makosa ni ndogo au hazipo. Kwa hivyo huyu ana adhabu kali kweli kweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio utaona hapa demokrasia ya Uislamu. Ingekuwa kidunia, mimi na wewe tungesema kwa sababu huyu ni mzee sana, hana nguvu, ameshachoka, basi asamehewe. Lakini Uislamu uko kinyume, huyu anapata nini? Adhabu kali. Huu ndio Uislamu na huyu ndio Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo utashangaa, watamu utastaajabu. Tunasikia mara nyingi unapotoka msamaha wa wafungwa wanatangulizwa sijui wazee, sijui nini, wanatangulizwa wazee. Lakini kumbe huyu ndio atakuwa wa kwanza kupata adhabu. Kwa sababu sababu za kumfanya aingie katika madhambi hakuna au ndogo. Kwa hivyo huyu anapata adhabu kali. Lakini mtu wa pili, wa maliku kadhabu, na mtawala au kiongozi mrongo. Ukishakuwa kiongozi huna haja kuwa muongo. Ukishakuwa kiongozi huna haja kuwa muongo. Kwa hivyo huyu naye, maana sababu za kumfanya awe muongo hazipo tayari, yeye kiongozi anaongoza watu, watu wote wako chini yake. Kwa hivyo ukithubutu kusema uongo, madhambi yako yanakuwa makubwa. Lakini wa mwisho tukimalizia hotuba yetu, wa ailu mustakbir, na mtu ambaye hana kitu lakini kibri. Mtu ambaye hohe hahe, fukara fuke, lakini ana kibri, anasaidiwa, anafanya hivi na hivi, anapewa hichi, anapewa hichi, lakini ana kibri. Huyu naye kiakili zetu tunaweza kusema adhabu yake iwe ndogo, lakini kumbe huyu sasa naye kama yule kule mzee adhabu yake inakuwa kubwa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, sasa tuangalie sote mwezi huu mtukufu, Mwenyezi Mungu anatoa ziada. Ukifanya mambo mema unapata ziada, na tuunganishe na hizi hadithi, ukajiepusha na mambo kama haya, angalia malipo utakayoyapata. Na hadithi ya pili, Mwenyezi Mungu anasema mwezi huu ukifanya madhambi unapata madhambi makubwa. Unganisha na yule mtu ambaye anafanya makosa tuliowasoma mwisho, uone madhambi yake yanapokuwa makubwa. Faliyadha billahi, Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo, atuingize katika wale wa hadithi ya watu wa kwanza. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Hatutorefusha maneno, tutosheke na maneno haya, tuyafanyie kazi, kwa sababu ni mwezi mtukufu, na kama inavyosemwa kwamba inna ribha wal khusrana fil amali, hakika faida na hasara ni katika matendo yetu. Kwa hivyo hasara tutaipata katika matendo yetu na faida tutaipata katika matendo yetu. Kwa hivyo kubwa, ndugu zangu Waislamu, mwezi kama huu na miezi mingine mitukufu ni kukazana, kujitahidi kufanya yale yaliyo mema na kukaa mbali kabisa kujitahidi na kufanya yale yasiyofaa, kwa sababu huu ni mwezi wa Rajab. Ulama wanatuambia mwezi wa Rajab wanaufananisha kama mwezi wa kupanda mbegu, na mwezi wa Shaabani ni mwezi wa kumwagilia, mwezi wa Ramadhani ni kuja kuvuna tu. Sio mwezi wa Ramadhani ndio unaanza kutafuta. Huu mwezi Rajabu panda mbegu, Shaabani mwagilia, mwezi wa Ramadhani weka zao kuja kupokea tu, unavuna. Sio mwezi wa Ramadhani ndio unaanza kutafuta, kujikazana na kujipinda. Unaanzia miezi hii. Ayuha al-ikhwatu muslimin, tawajjahu jami'an ila Allah biqulubikum wa tubu jami'an nastaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ilahi al-jinn, ilahi al-ins wal jinn. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ba'athahu bil huda wa dinil haqqi tafaddulan minhu wa minna. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allah ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa warda Allahumma an khulafa'ir rashidin, khisisan minhu dhil arsil ariq Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafati ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ij'al umurana bi aydi umuri akhyarina ولا تجعل بأيدي أشرارنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل ويفعل سفهاء منا. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، يا كافي الحاجات ويا كافي المهمات، يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أعز وأجل وأكبر. وأقم الصلاة، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
استقيموا واعتدلوا، استووا وتراصوا ليرحمني ويرحمكم الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.